Asante sana. Kwa majina yangu mimi naitwa Paul Kisabo, ni wakili wa kujitegemea. Leo hii napenda kuelezea jambo moja kuhusiana na utofauti uliopo kati ya maandamano na mgomo kwa mujibu wa sheria. Kwanza, maandamano ni kitendo cha watu kujumuika, kukusanyika na kuelekea sehemu fulani kwa lengo la kufikisha ujumbe fulani, aidha ni kwa mamlaka fulani au kwa mtu fulani. Kwa hiyo maandamano maana yake ni kwamba lazima ni kitu ambacho watu wamejumuika, wamekusanyika na wameelekea sehemu fulani wakiwa na ujumbe fulani ambao wanalenga kufanya nini? Kufikisha. Inaweza ikawa na mabango labda, inaweza ikawa na vipeperushi. Kwa hiyo lengo lao ni kuandamana kwenda sehemu fulani au kwenye mamlaka fulani au kwa mtu fulani kwa lengo la kumfikishia ujumbe fulani. Na mfano mzuri ni kama huu ambao umetokea hivi karibuni ambao vijana waliandamana jijini Dar es Salaam kuelekea Ikulu. Lengo lao lilikwenda Ikulu kufikisha ujumbe kuhusiana na maoni yao juu ya mkataba ambao Tanzania imeingia na Dubai kuhusiana na uwekezaji kwenye bandari yetu ya Dar es Salaam pamoja na bandari zingine zote za maziwa hapa nchini Tanzania mainland. Hiyo ndio maana ya maandamano na imekuwa reflected kwenye ibara ya 20 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo inatoa pia haki ya watu kujumuika, kukusanyika. Kwa pia hiyo ibara inatoa pia na haki ya watu kuandamana. Lakini pia tukija kwenye maana ya mgomo, mgomo ni kitendo ambacho watu wanajiorganize na kususia jambo fulani au kukataa kwenda sehemu fulani kwa umoja wao au kwa ujumla wao. Kwa mfano, unaweza kukuta labda wafanyakazi, kwa mfano hata mfano wa Wakili TV, kuna jambo labda wanadai wakasusia kuja ofisini, lakini lazima wanakuwa wamejiorganize wakasusia. Au unakuta labda ni wafanyakazi wanadai maslahi yao, pengine maslahi bora ya wafanyakazi, unaweza kufanya mgomo. Lakini pia inaweza ikawa mfano mwingine ni kwamba watu wanaweza kugomea jambo fulani kulifanya kwa sababu labda hawajapata haki yao, wakagomea kulifanya. Kwa mfano labda watu wanaweza kugoma kufanya kazi, wakaacha kabisa kufanya kazi, wakagoma kufanya kazi kwa sababu ya kuna madai fulani ambao wao wanayadai na pengine hajatimizwa. Hizo ndio maana tofauti. Sasa wajibu, nikija kuelezea kuhusu wajibu wa jeshi la polisi. Kwa mujibu wa sheria ya jeshi la polisi na huduma saidizi, sura ya 322, sheria hii inatoa namna ya usimamizi wa maandamano kwa jeshi la polisi. Jeshi la polisi lina wajibu wa kutoa ulinzi kwa watu ambao wanaandamana, lakini pia sheria hii inatoa wajibu kwa mtu ambaye anaratibu maandamano, anatakiwa atoe taarifa kwa jeshi la polisi masaa 48 kabla ya kufanya hayo maandamano yake. Kwa hiyo anatoa taarifa kwa jeshi la polisi. Lengo la kutoa taarifa ni kwa ajili ya kupata ulinzi, kwa sababu kama tunavyofahamu kwamba jeshi la polisi kazi yake kubwa ni kufanya kazi ya ulinzi na usalama wa raia. Kwa hiyo shughuli yake kubwa kabisa jeshi la polisi ni kuhakikisha kwamba sisi raia tunakuwa salama, lakini pamoja na mali zetu. Kwa hiyo unapotoa taarifa, unapotoa notice kwa jeshi la polisi kwamba siku fulani tutafanya maandamano kuanzia sehemu point fulani hadi point fulani, lengo ni kuhitaji ulinzi wa hawa watu ambao wanaandamana. Kwa wajibu mkubwa wa jeshi la polisi ni kutoa ulinzi na sio kukamata watu, sio kuzuia, sio wajibu wa jeshi la polisi kwa mujibu wa sheria. Na hasa maandamano haya mara nyingi huwa ni maandamano ambayo ni ya amani, unless kama maandamano yana fujo, yana vurugu, yanaharibu mali za watu, hapo ndo intervention ya jeshi la polisi katika kuzuia inaweza ikatumika, lakini uzuiaji wake ni to the extent ya kuhakikisha kwamba mali za watu haziharibiwi. Sio kuzuia kwamba hamruhusiwi sasa nyie kuandamana, ni marufuku, hapana, lakini kuhakikisha kwamba hawa watu waandamane kwa amani, wasiharibu mali ya mtu mwingine wala wasidisturb watu wengine, na waweze kufikisha ujumbe wao kama ambavyo nimeeleza hapo awali kwamba lengo la maandamano ni kufikisha ujumbe kwa mtu fulani, kwa mamlaka fulani au kwa idara fulani, ili kuhakikisha kwamba jambo hilo linatatuliwa. Labda niongeze wajibu pia tofauti na wajibu wa jeshi la polisi, Mara nyingi watu wanapoandamana wanaenda kwa mtu ambaye mara nyingi anakuwa na mamlaka au kwa taasisi ambayo inakuwa ina mamlaka fulani. Wajibu sasa wa viongozi au yule ambaye watu wameandamana kuja kwake, ana wajibu wa kuwasikiliza wale waandamanaji, ana wajibu wa kutoa kama sio suluhu ya moja kwa moja kile ambacho watu wameandamana, angalau awape nafasi ya kujadiliana nao, waweze kukaa pamoja ili aweze kuwasikiliza kero zao au jambo au ujumbe ambao wanaufikisha kwake na aweze kutatua, kwa sababu sifa moja ya kiongozi ni kutatua migogoro, ndio kazi kubwa ya kiongozi. Lakini pia ni kuhakikisha kwamba anawasikiliza watu, kwa sababu yeye yupo kwa niaba ya watu. Kwa mfano kwa mujibu wa katiba yetu, wananchi ndio wenye mamlaka. Wananchi ndio wenye mamlaka. Kwa hiyo kama kuna jambo wananchi ambao linawatatiza, mfano hili la bandari, wanapaswa wasikilizwe, sio kuwabatiza majina mengine labda wapotoshaji au nini. Hapana, wanapaswa wasikilizwe kwa sababu ni haki yao kutoa maoni. Ibara ya 18 ya katiba inamruhusu kila mmoja kutoa maoni yake kuhusiana na jambo fulani. Kwa hiyo mtu anapotoa maoni yake anapaswa asikilizwe. Kwa hiyo wajibu mkubwa wa viongozi ni kuwasikiliza watu, kupokea yale maoni. Kama kuna jambo watu wanaandamana, ni bidii wasikilize na sio pengine kuwakamata au kuwaweka ndani. Sifa ya kiongozi mwenye busara ni anawasikiliza watu na anatatua kama kuna kero, na anapata nafasi ya kujadiliana nao pamoja ili kuhakikisha kwamba jambo ambalo wameandamana au ujumbe ambao umefikisha ameupata na ameufanyia kazi. Huo ndo wajibu wa kiongozi. Faida za maandamano zipo nyingi sana. Vile vile na mgomo pia una faida zake. Nikianza upande wa maandamano, faida ya maandamano kwanza ni kuleta uelewa mkubwa kwa haraka kwa watu wengi. Kwa kunakuwa na public awareness tunasema. Lakini pia faida nyingine ya maandamano ni kuhakikisha kwamba ujumbe unafika kwa haraka kwa wahusika, kuliko kwa mfano pengine mtu angechukua mmoja mmoja hatua kwa ajili ya utatuzi wa hilo jambo. Lakini pia faida nyingine, upatikanaji wa suluhu kuhusiana na hilo jambo. Inaweza isiwe ya moja kwa moja, lakini angalau watu wanapoandamana na kukutana, kwa mfano wanaandamana kwenda kwa kiongozi, mfano kiongozi wa nchi, na kiongozi anawasikiliza, watu wanakuwa na ahueni, watu wanakuwa na matumaini, wanakuwa na matumaini kwamba kero zao au shida zao zitafanywa kazi, zitatatuliwa. Kwa hiyo katika watu kuandamana, vyombo mfano vya ulinzi na usalama, mfano kama jeshi la polisi, halipaswi kutumia nguvu kuwazuia watu, kwa sababu hao watu wanaoandamana lengo lao ni kufikisha ujumbe. Hawana lengo la kuharibu mali ya mtu, wala hapigi mtu. Wao wanapita zao barabarani na mabango yao na ujumbe wao kwa lengo la kufikisha pale ambapo wao wamekusudia kufikisha. Kwa inachopaswa kufanyika ni kutoa ulinzi, kuhakikisha kwamba hawa watu wanafikisha ujumbe ambao wamekusudia. Lakini pia tukija upande wa migomo, nao pia ina faida yake. Faida ya migomo pia ni kwamba kilio cha hao watu waliogoma kinasikika kwa haraka na kinafanyiwa kazi. Na mfano mzuri kabisa ni wa hivi karibuni ambao ulitokea, tuliona mgomo wa wafanyabiashara Kariakoo. Wafanyabiashara wale walipogoma, bunge pia lilisimama likaanza kujadili ile jambo. Wananchi mmoja kwa mmoja mmoja na kwa makundi mbalimbali katika vijiwe mbalimbali, sehemu mbalimbali, maofisini na sehemu mbalimbali ambao za kufanyia kazi, watu walikuwa wanajadili kuhusiana na mgomo wa Kariakoo. Kwa hiyo hii ilipelekea sasa serikali kupitia kwa waziri mkuu ikakutana na wafanyabiashara Kariakoo, ikawasikiliza, wakatoa maoni yao. Lengo kubwa ni kwa ajili ya utatuzi, lakini pia katika majibu ya siku hiyo ya waziri mkuu kuna hatua ambazo alizieleza kwamba serikali imechukua immediately. Lakini pia aliunda kamati kwa ajili ya kukusanya maoni na hatimaye jana imewasilisha ripoti yake kwa ajili ya utekelezaji. Kwa hiyo tunaamini kwamba yale ambayo yamekusanywa yatatekelezwa kwa mujibu ambapo watu wamependekeza. Kwa hiyo unaona kwa faida ambayo inaweza kuwepo sasa baada ya kutokana na mgomo ni kama hiyo. Kwa hiyo kero zao zinafanywa kazi wafanyabiashara, serikali imesikiza na ripoti imetolewa. Hizo ni baadhi ya faida ambazo zinapatikana kwa watu kugoma. Kwa hiyo kugoma pia sio kosa kwa mujibu wa sheria. Mtu ana haki ya kugoma pale ambapo anaona mambo hayaendi sawa sawa. Asante.
Kwa elimu hizi na mengine mengi, usisahau kutembelea katika kurasa zetu za Facebook, Twitter, Instagram pamoja na YouTube channel. Wakili TV, kitovu cha sheria.